Sikujua yuko wapi.
Kipindi alipoondoka nyumbani mpaka hiyo jana ambapo ulikutanishwa naye, imepita kama miaka mingapi?
Mingi bwana, mingi, karibu miaka 40. Mingi.
Ya, nimemletea wajukuu wawili, nadhani pia wameonekana onekana.
Tupo hapa kwenye kata ya Makuyuni kwenye wilaya ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro, ambapo tumefika hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kuzungumza na Angel pamoja na mama yake Sofia ambao walipotezana kwa zaidi ya miaka 40. Na Angel anasema kwamba mara ya mwisho kumuona mama yake mzazi ni kipindi akiwa na miaka 2. Baada ya hapo aliondoka akawa yuko upande wa baba na alikaa muda mrefu bila kumuona mama yake. Kupitia kipindi cha Leo Tena waliweza kufanikisha hili baada ya Angel kufika pale Clouds na kuweza kueleza jinsi ambavyo aliweza kupotezana na mama yake, lakini baadaye ilifanyika michakato na siku ya jana kwa ni siku ya kwanza Angel kukutanishwa na mama yake mzazi Sofia hapa nyumbani ninapozungumzia. Lakini pia kwenye, kama ulikuwa unasikiliza Radio Clouds, pia kwenye Leo Tena, nafikiri ulikuwa unawasikia akina Mwijaku, akina Dahu, Agia Habib pamoja na Jose Mara wakiwa hapa nyumbani live wakiwa wanazungumza nao. Nafikiri huenda ulikuwa umeona hiyo. Sasa imetufanya leo pia na sisi tuweze kufika hapa, tuweze kuzungumza nao, tuweze kufahamu jinsi ambavyo walivyopotezana.
Marahaba, hujambo?
Si jambo mama, unaendeleaje?
Si jambo. Nashukuru kama mliona.
Majina yangu naitwa Angel Nehemia Shamsengi. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini nipo hapa Himo kama ambavyo mmeona, nilikuja kukutanishwa na mama na Clouds kipindi cha Leo Tena. Ndio.
Okay, kwa mtu ambaye afahamu kabisa, ilikuwaje mpaka jana tukaona timu ya Leo Tena ikafika hapa nikawakutanisha wewe na mamako ambao mna muda mrefu hamjawahi kuonana?
Ilikuwa tarehe 2 ndo nilifika Clouds kwenye kipindi cha Leo Tena kwa mara ya kwanza, baada ya kuwa ni muda mrefu nilikuwa namtafuta mama. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, rafiki zangu wa karibu, nilikuwa huwa napenda kuongea nao habari ya mama, kwamba unajua mimi simfahamu mama yangu, nina miaka mingi sijawahi kukutana na mama na natamani siku moja nikutane na mama. Kwa hiyo baada ya kuwa na share na baadhi ya watu, sasa nakumbuka ilikuwa, labda nianzie tu hapo mwisho kabisa, ilikuwa ile siku ya Idi, ilikuwa ni tarehe 20 na ngapi, mwishoni mwa mwezi wa 4. Nakumbuka siku niliamka asubuhi nikawa nimemmisi sana mama. Nikawa nimekaa pale nalia, nasali. Naambia Mungu, kwani mamangu alienda wapi? Naambia Mungu, mbona wewe ni Mungu ambaye hakuna ambalo unashindwa. Tena nimezoea kukuita Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu, mimi nimeshashindwa, namna gani nitampata mama? Lakini najua wewe unaweza. Naomba Mungu sasa unihurumie. Kama kulia nimeshalia sana, yani nimefikia hatua nimechoka. Naomba huruma yako sasa nikutane na mama. Basi kwa hiyo nikawa nimesali sana na nikamwombea sana mama. Nikamwombea sana mpaka nikatuma malaika. Nikasema, malaika wa Mungu, najua mnanisikia. Basi naomba mkazungumze na mama yangu. Mwambie kwanza namhitaji, nimemkumbuka sana, natamani kumuona, lakini nampenda sana. Sasa baada ya hayo maombi yangu, nikawa nimemtumia message kuna rafiki yangu fulani. Hiyo message ipo mpaka leo kwenye simu. Ilikuwa ni message ya kidogo, yani ile unajua unaongea kitu unakifeel. Yani niliandika message ya uchungu sana. Basi baada ya hapo nakumbuka nikawa nimeendelea na mambo mengine. Nikawa nimeenda kwa mamangu mkubwa upande wa mama aliyenilea, basi tukasherehekea Idi kwa pamoja, nikarudi. Sasa baada ya siku chache, kama siku 3-4, yule mtu ambaye nilimtumia ile message, tukawa tunaongea, tunapiga stories zetu tu za kawaida na nini. Baadaye akaniambia, hivi Angel, unajua nilikuwa nasikiliza kipindi fulani cha Clouds, wanakutanishaga watu na mama zao au watu wa mama na watoto zao. Unajua nikachukua namba yao. Nikamwambia iko wapi hiyo namba? Akaniambia ninayo lakini hapa sina, nitakutumia kesho. Basi kwa hiyo kesho yake akawa amenitumia hiyo namba, na mara tu alivyonitumia Nikawa nimepiga na akapokea mtu akajitambulisha anaitwa Huseni. Kwa hiyo Huseni akaniuliza tu, umepotezana na mama kwa muda gani? Nikamwambia zaidi ya miaka 40. Akasema unaishi wapi? Nikamwambia mimi nipo Dar es Salaam. Akasema sasa kama upo Dar es Salaam ni vyema tu ukaja studio kuliko kutuma voice note. Voice note tunatumia watu ambao wako mbali. Basi kwa hiyo akawa amenipa mwaliko kesho yake tu. Basi nikawa nimeenda. Hiyo ilikuwa ni tarehe 1, siku tumepumzika, ile siku ya ilikuwa ni siku Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Kwa hiyo mwaliko ule nikawa nimepewa tarehe 2. Basi tarehe 2 nilipofika pale nikawa nimejieleza kama ambavyo watu wengi wameona kwenye mitandao na nini kwamba anamtafuta mama, na nikawa nimetaja majina ya mama na mara mwisho waliachana wapi na baba na ndugu zangu upande wa mama ambao baba alikuwa ameniambia. Kwa sababu hiyo siku nilompigia Hussein, baada ya kuongea tu na Hussein nikawa nimempigia baba sasa aweze kuniambia kwa uzuri ilikuwaje, waliachana wapi na nini. Kwa hiyo hata maelezo niliyotoa pale Clouds ni maelezo ambayo nilipewa na baba. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika nayo na niliamini baba hawezi kunipa taarifa za uongo. Kwa hiyo hata siku naenda studio sikumwambia baba kuna nini, lakini wakati niko njiani nikamwambia baba, hem, naomba utune Clouds. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia we tune tu, mimi naelekea huko. Unaenda kuongea nini? Nikamwambia utasikia hapo hapo. Kwa hiyo nikawa kweli nimefika pale, nikapokelewa na Huseni. Basi baadaye muda ulivyofika ndo nikawa nimejieleza hayo ambayo nilikuwa nimejieleza. Sasa baada ya kutoka hapo, kesho siku hiyo hiyo jioni Huseni akanipigia simu. Akaniambia, dada, naomba kesho urudi mida ile ile kama ulivyokuja. Kutakuwa kuna mrejesho tumeupata, kwa hiyo kutakuwa kuna kipindi kingine ambacho itabidi kiruke redioni. Nikamwambia mrejesho gani? Huseni akaniambia hapana, wewe njoo tu. Hakuniambia hata ni mrejesho gani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hata mimi ilikuwa ni ngumu kulala usiku huo, nakuwa nawaza mrejesho gani, utakuwa ni mzuri au ni mbaya. Unakuwa una mawazo mengi sana. Kwa hiyo usingizi wangu ulikuwa ni wa kushtuka shtuka basi, lakini kulipokucha nikawa nimemwomba Mungu na nikamwambia nitie nguvu kwa taarifa yoyote nitakayoipata. Ikiwa ni nzuri nitashukuru, lakini hata kama haitakuwa nzuri bado Mungu nitakushukuru kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu kuhusiana na haya. Maana hata nilipokuwa nikimuombaga Mungu kuhusu mama, nilikuwa namwambia Mungu, wewe peke yako ndio unajua mama yangu yuko wapi. Hata baba hajui, hata mtu wangu wa karibu yoyote hajui. Kwa hiyo hata sasa Mungu, mimi naenda, taarifa zote nitakazozipata naomba unitie nguvu. Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda. Na bahati nzuri nafika pale, Dahu ananiambia, Angel, mamako atakuwa anajulikana sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema baada ya ile interview ya jana tumepokea simu nyingi sana. Wanasema tunamfahamu huyo mama, tunamfahamu huyo mama. Kwa hiyo bahati nzuri tulipata nafasi tukaunganishwa na mama yako, tuliongea naye. Sasa utaratibu wa kipindi chetu ni lazima tujiridhishe kwamba kweli huyu ni mama yako na wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo mama atapiga simu hapa, tutawaunganisha, mtaongea, mtaulizana maswali ili kila mmoja aweze kuridhika. So baada ya hapo kweli nikawa nimeongea na mama kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ngumu sana hata mimi kuongea. Nakumbuka Dahu alimwambia mama, mama ongea wewe, naona Angel hata kuongea anashindwa. Kwa sababu nikasema wow, hii ndio sauti ya mama yangu, naisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nikawa namsikiliza kwa makini sana. Hata ukiangalia ile interview nilikuwa naitikia tu, sawa mama, ndio mama, ndio. Najibu machache anayoniuliza, lakini natamani nisikie vizuri ile sauti kwamba kumbe hii ndio sauti ya mama. Basi kwa hiyo tukawa tumeongea na mama akawa amejiridhisha ni mimi, na mimi pia nikawa nimejiridhisha kulingana na yale maelezo ambayo tayari baba alikuwa amenipatia. Basi baada ya hapo Clouds tu akasema kulingana na utaratibu wao hawawezi kunipa mawasiliano ya mama, na hata mama pia hawatampa mawasiliano yangu, tusubiri siku ambayo watatukutanisha. Kwa hiyo kwa sababu mama pale alikuwa ameulizwa kama anaweza kuja Dar, na akawa amesema hatoweza kwa sababu ya miguu. Nadhani mmemwona pia anavyotembea. Anasema miguu inamsumbua sana kwenye upande wa magoti. Kwa hiyo wao basi akawa amesema ngoja tujipange, tuta confirm tarehe ni lini baada ya kuongea na management. Baada ya hapo basi sisi tutakwenda tukupeleke kwa mama yako. Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa kifupi, si kwamba niliondoka hapa nyumbani. Mama na baba walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Kuna shule moja sasa hivi nasikia ni chuo.
Kiko pale Magamba. Ni shule iko Tanga, lakini hiyo shule ilikuwa inaitwa Magamba Sekondari. Kwa hiyo maelezo aliyonipa baba ni kwamba baba yeye alikuwa ni mwalimu pale, lakini mama alikuwa ni PS wa mkuu wa shule pale pale. Kwa hiyo wakati wao wamepishana, najua walivyopishana mimi nilikuwa na miaka 2. Kwa hiyo mama akawa sasa ameondoka ameniacha kwa baba. Kwa hiyo tangu hapo ndo sikumuona tena mama. Kwa hiyo hata sikuwa najua yuko wapi, na ndio maana hata nilivyojaribu huku na kule nikashindwa, basi mwisho wa siku ndo hivyo nikawa nimeangukia kwenye Clouds FM, na leo akawa amenisaidia kunikutanisha na mama yangu.
Okay, na ulipokutana na mama kwa mara ya kwanza, uliamini kwamba ni kweli yeye ndo mama yako mzazi au ulitakiwa tena uaminishwe ili uweze kuwa na uhakika zaidi?
Maelezo niliyoyapata pale redioni ile tarehe 3 nilipounganishwa naye kuongea naye kwa mara ya kwanza, tayari nilikuwa nimeshajiridhisha kwa sababu kuna vitu viliniaminisha. Cha kwanza aliconfirm yeye ndio Sofia Mfinanga. Cha pili, yale majina ya watoto wengine aliokuwa nao ambao ni wakubwa zangu, aliconfirm ndo hayo, kwa sababu ni mimi nilianza kuyataja kabla ya yeye, ambapo baba alikuwa ameshanipatia hayo majina. Kwa hiyo na baadaye aliniuliza baba yuko wapi sasa hivi, nikamwambia yuko Tabora. Akasema baba ni wa Tabora sio wa Singida. Tayari nikaconfirm kwamba anajua kabisa babangu ni Mnyiramba wa Singida. Kwa hiyo nikawa tu nimemwambia mara ya mwisho alistaafu akiwa Tabora, kwa hiyo alijenga kule, anaishi kule. Sasa sikuwa na mashaka tena kulingana na hayo maelezo ambayo tayari tulikuwa tumeshaongea pale. Kwa hiyo nilikuwa najua nakuja kukutana na mama yangu mzazi.
Mara ya kwanza ulipokutana na Angel, mara ya kwanza tulipoona kwenye redio walipokuja naye hapa, ilikuwaje mama?
Mara ya kwanza ambayo ni jana.
Jana yeye.
Jana. Ilikuwa ni furaha, kilio, furaha, ndelemo, nini kila kitu. Kwa sababu Angel ni mdada, ni mtu mzima, ni mdada, mimi ni mbibi, naenda kwenye ubibi. Basi tulilia, mwishoni tukaweka chini, tukafurahi. Wengi walilia. Wengi walilia, wakaweka chini, wakafurahi. Tukaendelea na maisha, ndo kama leo mlipotukuta tupo. Deki nyumba hiyo, changamka nini. Haya.
Na mama umebahatika kupata watoto wangapi?
Watano.
Watano. Na huyu wakati wewe pia nafikiri kuna namna ambavyo pia ulikuwa unamtafuta. Ulitamani labda siku moja ukutane naye au ulikuwa unajua yuko wapi?
Mimi sikujua yuko wapi, lakini nilijua yuko kwa baba yake. Baba yake ndio alimuhitaji kipindi hicho, nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu. Nikamwambia basi kwa sababu nilikuwa na wengine, baki na huyu, mimi ngoja nikimbizane na hawa. Akabaki naye. Kwa hivyo muda wote nilijua yuko mikononi salama kwa baba. Baba naye ni mlezi na alikuwa na uwezo, nikajua atamhudumia. Kwa hivyo muda wote nilijua yuko hapo, lakini sikujua wako wapi, wanaendeleaje, nini kinachoendelea, sikujua, lakini nilijua yuko kwa baba yake mzazi.
Kipindi alipoondoka nyumbani mpaka hiyo jana ambapo ulikutanishwa naye, imepita kama miaka mingapi?
Mingi bwana, mingi, karibu miaka 40. Mingi. Kwanza nimefurahi sana. Halafu pili, jitihada za mtoto alizozifanya nimempongeza kwa sababu ni mtoto aliyefanya hizi jitihada zote kunitafuta mimi. Nimempongeza. Tatu, hiyo Clouds hiyo naipongeza kwa sababu kama sio wao kurusha matangazo na nini na nini, labda yote yasingewezekana hayo, lakini walivyorusha na nini ndo wakatukutanisha mpaka leo niko na Angel na wajukuu wangu, nafurahi sana. Hiyo Clouds bwana kiboko. Nimeipenda. Iko vizuri, iko vizuri.
Ya, nimemletea wajukuu wawili, nadhani pia wameonekana onekana kwenye mitandao. Maana na watoto wawili, wa kwanza anaitwa Faith ambaye kwa sasa yuko form 4 na wa pili anaitwa Blessing.
Kwa hiyo wote nimewaleta na wanafurahia kweli mazingira kwa bibi yao, naona wamechangamka. Blessing nadhani mmemuona hapa anarukaruka na wenzake. Kwa hiyo ni furaha kwa kweli. Unajua nashindwa kuelezea tangu ile siku ya kwanza nimeongea na mama kwenye redio pale Clouds. Sijawahi kuexperience furaha ya namna hiyo tangu nimezaliwa. Nadhani ni furaha ambayo imezidi furaha zote, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa hata nikiwa kwenye daladala, yani nahisi machozi yanatoka, na sio nahisi, wakati mwingine mpaka yanatoka, lakini sio ya uchungu. Cha kwanza namtafakari Mungu, naambia kumbe Mungu wewe ni uko hivyo. Yaani kumbe wewe waga unasubiri tu mtu akuombe, lakini swala la kujibu wewe unajua tu utajibu lini. Kwa sababu nimeomba kwa kweli. Yaani wacha niseme na Watanzania mnaonisikia, maombi yana nguvu. Yaani kiukweli kwangu naona ni familia sasa. Yaani unajua huwa nawafikiria nasema wamekuwa ni kisababishi cha mimi kukutana na mama yangu. Kwa hiyo hata jana niliwaambia nyie mnafanya kazi nzuri sana, na mimi sioni kama ni kazi tu, hii ni huduma ya Mungu mnaifanya na Mungu atawalipa. Dahu, kama unanisikia nakupenda sana. Mwijaku kaka yangu DC wa Instagram kama unanisikia nakupenda sana. Kaka yangu Josemara, thank you so much and I love you so much. Kaka yangu Huseni, umekuwa karibu sana na mimi, nakushukuru na nakupenda sana kaka yangu. Dada yangu Gea Habib, Mungu akubariki sana and I love you so much. Nawashukuru sana timu nzima ya Leo Tena, na nimeahidi nikitoka nyumbani nitakuja studio, nitakuja kuwaletea salamu za mama na nitakuja pia kuwashukuru kwa namna nyingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana timu Leo Tena, lakini Mungu wa mbinguni aibariki sana Clouds FM, maana furaha yangu najua kuna wengine pia wamekuwa na furaha ambao wameweza kukutana na mama zao na watoto wao, na nawatakia kila la heri hiyo siku ya tarehe 9 ambapo pia watakwenda kukutanishwa na wazazi na watoto.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, kuanzia pale kwenye Facebook, Twitter, Facebook, Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ngomba. Pale kwenye Instagram natumia GodTZA_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.